شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه خير ما أوصى به المسلم المسلم. فاتقوا الله في عاجل أمركم وآجله، فإنه من يتق الله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha katika wema huu wa sala yake ya Ijumaa, na tunalomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzitakasa imani zetu na dua zetu na swala yetu ili tuweze kupata mafanikio ya kuja kwetu hapa. Hutuba yetu ya leo tuna mwito wake ni hal jazau al-ihsan illa al-ihsan. Je, ikiwa kumefanywa wema, umefanyiwa wema, watakiwa na wewe kulipa wema? Hii ndiyo mwito wa hutuba yetu. Wema wetu ambao tutakapozungumza leo ni namna ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zoezi ambalo ni muhimu sana, zoezi ambalo wengi wetu wamelielewa kimakosa, wamelifanya kimakosa. Kumpenda Mwenyezi Mungu, tunayo sisi habari ya kwamba jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo huwa zinasukumwa kumpenda yule aliyekufanyia ihsani. Ukifanyiwa ihsani na mtu unapata mapenzi ya kumpenda. Ukifanyiwa ihsani na jirani, ukifanyiwa ihsani na tajiri yako, ukifanyiwa ihsani na mfanyikazi wako, ukifanyiwa ihsani na Muislamu mwenzako, ukifanyiwa ihsani na mwanadamu yoyote mwenzako, inaleta uwajibu, inalazimika kuwajibika kumpenda anayekufanyia ihsani. Hii ndiyo malezi mazuri kibinadamu. Kidini ikawa na mikakati mikubwa zaidi ambayo tutaiona katika fikra mbalimbali zitakazokuwepo hapa. Ikiwa mfumo ni huo, hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, ikiwa itakuwa mfumo ni huo, unapofanyiwa wema ulipe wema, hakuna ambaye ametufanyia wema zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba kama tulivyoumbwa. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi sana, lakini ilipofika mwanadamu imekuwa walaqad karramna bani Adam, huyu ni kiumbe mtukufu. Utukufu wake ulionekana kutoka day one. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wote wamsujudie mwana Adam. Adam ni baba wa mimi na wewe, babu wa mimi na wewe, hakuna pa kukimbia. Kwa hivi kutoka siku hiyo mwanadamu amekuwa akitukuzwa na akiheshimiwa kwa jumla ya mambo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ukhalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nimepanga katika ardhi aweko khalifa. Huyu ni mwanadamu. Tukatawazwa mambo mbalimbali katika vyombo vilioko ulimwenguni, vyote tumesakhirishiwa sisi, vyote vimewekwa kwa sababu yetu, vyote vimewekwa kwa heshima yetu, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi tutakuwa tunalazimika kuona na sisi twampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikra, vitu tulivyoambiwa kuvipenda au vitu kwa nature ambavyo twavipenda. Twapenda wazee wetu, twapenda watoto wetu, twapenda wake zetu, twapenda, twapenda, twapenda kadha wa kadha. Katika kupenda watu wetu au wake zetu au watoto wetu, tuna alama za kuonesha onesha kwamba huyu unakwenda unambusu mtoto wako, mtoto wako anakubusu wewe, unamsaidia mzee wako, mtoto wako anakusaidia wewe, unakwenda kufurahikia mke wako, mke wako anakufurahikia wewe. Zile alama tukiwa tuko hivyo ni katika alama za kuwa twapendana, ni katika alama za kuwa twapendana. Basi kwa Mwenyezi Mungu mtofauti. Mwenyezi Mungu hayuko hapa tumbusu. Mwenyezi Mungu hayuko hapa tukae na yeye. Mwenyezi Mungu hayuko hapa tuone kwamba tufanya mkutano na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye Mola juu ya juu. Subhana. Sasa hivi tutakariri sote Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mungu wetu ni mkubwa. Sasa ikiwa kupendana mimi na ndugu yangu ni kuhagi, tukishahagiana watu moja kwa moja imeonyesha wale watu wasikizana na wapendana. Ikiwa kuna mtoto wangu nimembusu, imeonekana kwamba huyu anampenda yule mtoto, na chochote lolote tutakalofanya katika mfano huo. Sasa kwa Mwenyezi Mungu mapenzi yetu yataonekana vipi? Hayuko pahali ambapo sisi twaweza kwenda kumsalimia, hayuko pahali kwamba sisi twaweza kwenda kula naye, hatuna taratibu ya kwamba tunaweza kumwalika harusi zetu. Sasa twampenda vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Twawajibika kumpenda Mungu. Apendwa vipi? Hili ni ilmu ambayo imejaa katika vitabu, imejaa katika Qur'ani. Yatakiwa wapenzi hasa Waislamu pamoja na mengi mengi walioneemeshwa wanadamu kwa jumla, sisi tumepewa na neema ya Uislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo sikuacha holela, sikuacha hamwelewi. Akmaltu lakum dinakum, ile system, ile program ya tangu ukizaliwa mpaka kufa ambayo watakiwa kuifata, na ndiyo ambayo itakuweka vizuri, itakulaza vizuri, itakupa nafuu zote za kimalimwengu. Akmaltu lakum, nimewakamilishia. Kwa kukamilisha dini hii au system hii, atmamtu alaikum ni'mati, nimekubaliana nanyi, nimetimiza, nimewatimizia neema zote zifaazo kuwa nazo. Nimeteremsha Qur'an ya kueleza neema za kila siku, neema za kila wakati, neema za usiku, neema za mchana, neema za usingizi, neema za kuamka, neema za kula, neema za kunywa. Kulu washrabu wala Chungu nzima Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi kwa neema ya Uislamu tumekuja katika neema ya ilmu, maana yake tukuja katika neema ya ilmu kujua ni wapi tutamweka Mwenyezi Mungu, ni wapi tutampenda Mwenyezi Mungu, ni wapi tutamtii Mwenyezi Mungu, ni wapi tutamsikiza Mwenyezi Mungu, tofauti na dini nyingine zote ulimwenguni. Miungu wao wapangiwa program. Uondoe Mungu hapa, patapasuka, patanyesha sasa, kuna mawingu, ondoa huko, mweke chumbani. Hapa kwa Mungu panuka vibaya kidogo, weka udi hapa kidogo panukie. Twaona hatuoni? Twaona hatuoni? Naam. Mungu huyu anafukiziwa udi pahali panukie vizuri. Mungu huyu anaondolewa katika mvua, anawekwa pahali penye jua. Mungu huyu anaondolewa kwenye jua kuletwa kwenye baridi. Ila Mwenyezi Mungu wetu ni yeye ndiye mwenye kupanga litakalo, ni yeye mwenye kupanga litufaalo, ni yeye mwenye kupanga barnamij na mipango ya kutupeleka vizuri katika maisha haya. Ikhwatul iman, inna mahabbata al-abdi li rabbih laysa bid'awa. Kumpenda binadamu, mwanadamu Muislamu kumpenda Mwenyezi Mungu si madai tu. Mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, si madai tu. Kuna mipango maalumu ikifanyika utakuwa wewe wahesabiwa wanampenda Mwenyezi Mungu. Kuna mipango maalumu ikiwa hufanyi huhesabiwi kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu. Ni mambo marefu na makubwa sana, lakini tutajaribu kusema tutakayoweza kwa leo. Moja, ikhwatul iman, inna mahabbata al-abdi li rabbih laysat bid'awa wa innama bilbayinat. Kumpenda Mwenyezi Mungu si mambo ya kupanga wewe na kujitamania na kutangaza wafanye, lakini bilbayinat ni mfumo na ilmu ambayo iko wazi na yatakiwa kuwa wazi siku zote. Wakad jaala Allahu laha alamatun tadullu alaiha, kuna alama fulani ameziweka Mwenyezi Mungu, zikifanyika hizo tutakuwa twaitwa sisi twampenda Mwenyezi Mungu. Kusema tu, kudai tu hakusaidii. Moja ya alama hizo, qul, Muhammad, waambie watu. Kuna watu walitangaza pale Madina, wao wampenda Mungu sana, wao wakesha, wao wafanya hivi, kama ambavyo tunaona katika maeneo mbalimbali ya wanaodai kumpenda Mwenyezi Mungu. La, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mwadai, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwasema mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni. Msingi wa kwanza wa kuthibitisha mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu ni kumfuata mjumbe wake aliyemtuma kutuletea dini hii. Ukitaka jua mapenzi yako na Mwenyezi Mungu, ukaribu wake na umbali wake, jiangalie katika kuelewa zaidi aliyokuja nayo mtume ambayo ataka kufuatwa katika mambo haya. Mtume ameishi hapa miaka 63. Bahati njema, Mwenyezi Mungu huwajalia mitume kutoteleza kwa makosa hata kabla ya kupewa utume. Miaka 13 Mwenyezi Mungu amemlea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika taratibu njema mbalimbali. Baada ya hapo akamtawaza utume. Alipomtawaza utume akamtuma. Sababu ya kuitwa mtume, hili Waswahili nao wamejaribu jaribu. Mtume ni mtu aliyetumwa.
Kwa hivi mtume ni mtu aliyetumwa kwako wewe Muislamu, amekuja na taratibu nyingi sana. Mungu hashuki hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuonekana katika mipango yake aijuayo mwenyewe, lakini akatuletea mtume ambaye twaambiwa katika Uislamu, twaambiwa katika amri za Mwenyezi Mungu, walakum fi rasulillahi uswatun, si uswatu hasana, muna nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo kizuri. Kwa hivi je, una kiasi gani katika akiba yako, katika mwili wako, katika biashara yako, katika nyumba yako, katika kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa biashara, maisha yako yote, una percentage gani ya kumfuata mtume katika mambo hayo? Hakuja tu akaacha msahafu akapanda, hapana. Amekuja, ameishi na Qur'an. Waliomuona wasema kana khuluquhul Qur'an, vile ilivyo Qur'an ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akifanya biashara atafanya kiQur'an, akilea watoto atalea kiQur'an, akikaa na mke wake atakaa naye kwa misingi ya Qur'an, akikaa na majirani anakaa kwa misingi ya Qur'an, akikaa na arham watu wake atakaa nao kwa misingi ya Qur'an, akikaa na jumla ya Waislamu mmoja mmoja walikuwa wanapata rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Qur'an itakavyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, hapa ndiyo twasisitiza sana. Wengi wetu twadai kumpenda Mwenyezi Mungu. Bridge ya kuvuka kwenda kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, afuatwe Mtume Muhammad. Sasa hili halina tabu kufahamika, ni kiasi gani hukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lake ambalo halikuandikwa, hakuna jambo la mtume ambalo haliko katika rekodi duniani sasa hivi. Popote mtakapo utampata. Google bedroom ya mtume utampata, mtafute mtume mashambani utapata. Nani amepanda mitende hii? Inshallah awe ni Muislamu. Bibi mkulima anamwambia naam ya Rasulullah, imepandwa na Waislamu. Anatoka msikitini anaingia mashamba, katika kazi zake, katika safari zake. Sisi kwa kuharibikiwa sana tuna desturi kusema sema na Waswahili, sijui kama na mitaani huku imefika, msafiri kafika. Ukishakuwa wewe uko safari, fanya utakalo, wala sala mambo sala tabu, mambo ya kuchunga pale pa kukojoa najis, taifisha tako hivi, msafiri kafiri. La, watu wamesafiri na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari fupi, safari ndefu, safari za dhiki, safari za kawaida pia. Kwa hivi tukizungumza namna na utaratibu wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya wanavyuoni wakubwa waliofuatilia utaratibu huu wana yafuatayo. Wanasema yamegawanyika mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, yako daraja tano. Kijana, sema ashhadu, simama, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasul. Nimeamini kwa roho yangu na nimetamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana anayefaa kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, Ambaye ni Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umekuwa Muislamu, wataka kuitwa nani katika dini? Takbiri. Wataka kuitwa nani? Yahya. Umepata wapi hiyo Yahya? Ulikuwa Muislamu kitambo nini? Ha? Okay. Jina zuri sana. Baadaye tutamwambia maana yake. Msaidieni huyu atawadhe, tuswali na sisi inshallah. Wamekwenda wanavyuoni wa malezi na tabia na akida kutufafanulia namna za kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamesema kumpenda Mwenyezi Mungu kuna viwango vitano, kuna sampuli tano. Sampuli ya kwanza ni kumpenda tu Mungu, unajisikia tu wampenda, hujamuona, lakini kwa kusikia sikia, akupa, aleta hewa, aleta maji, aleta riziki, amekujalia umzima, afya na kadhalika, umejisikia tu wampenda. Na hili liko kwa wengi, ingawa mahaba haya mara nyingi yanakuwa temporary sana. Unajisikia tu wampenda Mwenyezi Mungu. Mahaba haya kumpenda tu hivi, jisikia tu wampenda, kama vile unavyoweza kupenda kitu chengine chochote. Wala takfi wahdaha linajati minan nar wal fawz bil janna. Kusema tu kuwa nampenda Mwenyezi Mungu hakusaidii kukuokoa wewe kupata pepo au kutoingia motoni. Kwa mapenzi ya kawaida tu unaweza kufanya makosa mengi sana, kama ambavyo twafanya kwa wapenzi tunaodai twawapenda. Si mara kidogo tuna wapenzi wetu wateseka kwa kuwa sisi tunawapenda. Kwa hivyo kusema kuwa mpenda Mwenyezi Mungu halisaidii hili kukuokoa na moto wa Jahannam, wala halikupeleki hili kupata pepo, kwa sababu fa innal mushrikina yuhibbuna Allah, hata wasiokuwa Waislamu, hata makafiri, hata mushrikini, hata waganga. Unakwenda mara nyingine, unakwenda kule mara nyingine unatiliwa moto kidogo, alafu unasoma Yasin, alama ya kuwa yuko karibu yule na kuonesha kwamba yumpenda Mwenyezi Mungu. Haisaidii, imesomwa pahali pasipokuwa pake na inatumiwa kwa pahali pasipokuwa pake. Athani, sampuli ya pili ya kumpenda Mwenyezi Mungu, mahabbatu ma yuhibbuhu Allah, ni kupenda akipendacho Mwenyezi Mungu. Tumebadilika hapa, kuna vitu tuvipenda tu direct bila ya condition. Wampenda mkeo wajua mwenyewe, wampenda mtoto wako wajua mwenyewe kinachokusukuma, wampenda jirani yako wajua mwenyewe kinachokusukuma. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kweli yana condition maalum. Tusikizane, tuambiwa mahabbatu ma yuhibbuhu Allah ni kupenda anachokipenda Mwenyezi Mungu. Wa hadhihi almahabba, na mapenzi haya, hiya allati tudkhilu fil islam, kinamfanya mtu kuwa Muislamu, kwa sababu ikiwa utampenda akipendacho Mwenyezi Mungu, amesema inna dina inda Allahi al-is. Kwa hivyo huwezi toka. Yeye mwenyewe ndio ametangaza kwamba mpango, system, dini mbele za Mwenyezi Mungu katika dini zote al-Islam. Kwa sababu hiyo ukisema wakipenda anachokipenda Mwenyezi Mungu, kimoja kitakuwa ni Uislamu. Kwa hivyo hilo linaweza kukuingiza katika Uislamu, wa tukhriju min al-kufr, na hilo laweza kukutoa katika ukafiri. Wa ahabbu nasi ila Allah, na wapenzi wakubwa kwa Mwenyezi Mungu, aqwamuhum bihadhihi almahabba, ni wale walio imara kabisa katika mapenzi ya akipendacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chaweza kupingana na hobi yako, chaweza kupingana na jamaa zako, chaweza kupingana na uchumi wako, Chaweza kupangana na lolote, hata malezi ya watoto wako. Lakini ikiwa utakata shauri kuwa hili nalipenda na hili lapendwa na Mwenyezi Mungu, ukakata shauri nataka kuoa sasa, ana mimba mwezi wa pili tu ya Sheikh, naona kwa sasa kuwa yuwazaa, naona aweza kufaa. Iko inatembea hapa, si jambo geni. Imamu huyu hapa tunavurugana pamoja na dhiki namna hizi. Kwa hivi twaambiwa ya kwamba neema yoyote, mapenzi yoyote yanayoanzia neema, yanayoanzia maasi, biashara, ujirani, lolote lile litakalokuwa, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Habari anayoitangaza Mwenyezi Mungu, haya mapenzi ya kimaasia maasia, ukiwa huku wewe ni msalihina, ukiwa kule ni mlaji riba kidogo, kwa sababu ya jamaa nafanya nao, kwa sababu ya jamaa nakaa nao. Umekuwa wewe dini yako imerukaruka, ukiweko huku mambo mengine, ukiwa kule mambo mengine. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Mapenzi yatakayowabakisha watu kusikizana mpaka siku ya Kiyama ni mapenzi ya wacha Mungu, chama kimoja tu. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kwa hivi yoyote ya kinyume cha hivi, ingawa sasa hivi mwaona kwamba yaenda vizuri, lakini siku ya siku ni aya ndefu hii, lakini kwa sababu ya wakati hatuwezi kuiendelea. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. Usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu khayru ma awsa bihi al-muslim. Fattaqullaha fi ajili amrikum wa ajilihi fa innahu man yattaqillaha faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, inna al-quluba qad jubilat ala hubbi man ahsana ilayha, wala shakka wala rayba anna a'zama al-muhsinina huwa rabbul alamin, bal kullu al-fadli wal-ihsan minhu, fa inna masdara ay ni'matin wa ihsanin fa innaha min Allah al-karim al-mannan, wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Fayajibu ala al-'abdi an yuhibba Allah ta'ala ghayat al-hubb wa ya'budahu wahdahu la sharika lahu. Ikhwatu al-iman, inna mahabbata al-'abdi li rabbih laysat bid-da'awa wa innama bil-bayyinat, wa qad ja'ala Allahu laha alamat tadullu 'alayha. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Fahadhihi al-aya tadullu ala anna alamati mahabbati al-'abdi lillah an yakuna mutbi'an lirasulihi sallallahu alayhi wa sallam bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi واتباع سنته. أما من ادعى أنه يحب الله وهو مخالف لرسوله صلى الله عليه وسلم فإنه لم يصدق في دعواه. قال بعض السلف: ادعى قوم محبة الله فأنزل الله آية المحبة: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. ما هي ثمرة هذه المحبة الصادقة وما هي بركاتها؟ والجواب في الآية السابقة نفسها: يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. إنها محبة الله ومغفرته للعبد، ومن حظى بها فقد حاز الأمن والسعادة والفلاح في الدنيا والآخرة.
الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. عباد الله، من الصفات التي يتميز بها أحباء الله صفات أربعة ذكرها الله تعالى في قوله: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. الآية. في هذه الآية شهادة عظيمة من الله سبحانه وتعالى لهؤلاء الذين جمعوا هذه الصفات الأربع، شهادة بأن الله يحبهم الله وبأنهم يحبون الله. أيها الإخوة الكرام، من علامة صدق العبد في محبته لله أن يقدم ما يحبه الله على ما تحبه نفسه، ويميل إليه هواه وطبعه من المال والقرابة والمساكن وغيرها. ولهذا آثر السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان ما يحبه الله على ما يحبونه. فقدموا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله، وكانت النتيجة أن وصفهم الله بالصادقين كما في الآية: قل إن كان آباؤكم، إلى آخر الآية. فقارنوا أيها الإخوة بين حال هؤلاء الصادقين وبين حال بعض الناس ممن يقدم هوى نفسه على طاعة ربه، فإذا دعي إلى الصلاة آثر النوم والراحة أو اللهو واللعب أو التجارة والدنيا، ولم يبادر إلى بيوت الله، ولم يجب داعي الله، وإنما يجيب داعي الشيطان والهوى والنفس، وآثر طلب الدنيا على طلب الآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، حبيبنا ونبينا محمد خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس. إخوة الإسلام، اعلموا أن كل محبة تأسست على معصية الله ستنقلب عداوة يوم القيامة. يقول الله سبحانه وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ويقول سبحانه وتعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتنا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، قد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. ربنا إنا نسألك حبك وحب رسولك وعبادك المؤمنين. اللهم حبب إلينا العمل الذي يقربنا من حبك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإسلام والسلامة، ونسألك الإيمان